Yanga inachangia kuzeesha wachezaji na kuonekana hawana viwango vizuri. Ni maneno ya Alex NGEREZA wakati akitolea mfano wa picha mbili ambazo zinaonekana kati ya Aziz Ki akiwa Yanga, lakini pia Aziz Ki ambaye yupo kwa sasa Wydad Casablanca. Kwa mjibu wa Alex NGEREZA, anadai kwamba Yanga inachangia kuzeesha wachezaji na kuonekana hawana viwango vizuri kutokana na mazoezi dhaifu ambayo wanafanya kule Avic Town. Kwa mfano, Aziz Ki alikuja kutoka ASEC Mimosas akiwa na mwili wa mpira, lakini baadaye akawa kibonge, ila baada ya kusajiliwa na Wydad Casablanca amepungua kutokana na mazoezi ambayo wanafanya kule Morocco, kama ambavyo unamwona kwenye picha hapo. Ni mawazo ambayo aliweza kuyatoa Alex NGEREZA wakati akitolea mfano wa picha mbili ambazo zinamtofautisha kati ya Aziz Ki lakini akiwa Yanga na Aziz Ki ambaye yupo Wydad Casablanca, kudai kwamba mazoezi ambayo wanayafanya Avic Town ni mazoezi mepesi ambayo mchezaji anakuwa ameridhika, basi ananenepa. Hivyo mchezaji akinenepa kiwango chake kinaweza kushuka na anaweza sionekana kwa kuwa anakuwa mzito wakati wa uchezaji mpira wake. Hivyo mazoezi ambayo yanafanyika kule Morocco basi yanatofautisha kabisa kwamba kumbe Aziz Ki wakati anatoka Yanga alikuwa kibonge, lakini alivyofika Wydad Casablanca amepungua kutokana na mazoezi ambayo wanafanya kule, ambao mazoezi hayo ni magumu na mazito kama mchezaji, huku akidai kwamba wachezaji wengi wanaonekana wamezeeka na hawana viwango kutokana na mazoezi ambayo Yanga wanafanya ambayo ni duni, yani ni hafifu, ni kama kwa asilimia kubwa ni starehe, sio mazoezi. Hivyo wengi wananenepa ovyo ovyo na kuonekana hawana viwango kwa kuwa wanakuwa ni wazito zaidi. Ikumbuke kwamba Aziz Ki aliweza kusajiliwa na Wydad Casablanca akiwa anatokea Yanga, ambapo alisajiliwa kwa ajili kwenda kuisaidia Wydad Casablanca kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia la vilabu ambayo ilikuwa inafanyika nchini Marekani. La safari hii amerudi na kujiunga na timu hiyo ya Wydad Casablanca kutokea Morocco.